8. Kwa hiyo hawa wote walichaguliwa baada ya kufikia vigezo, kigezo cha umri kikiwa ni kimojawapo, na pia kigezo kingine ikiwa ni wasizidiane sana kwa sababu ni shindano. Kwa hiyo wote wana elimu ya kidato cha 4 na wote wana biashara ambazo zinaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, kigezo hicho kingine. Lakini pia wawe wamepata mafunzo kutoka katika taasisi ambayo inakubalika na inatoa mafunzo ambayo yanahusisha utaalamu au ustadi za kuweza kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. Kwa hiyo tulishirikiana na wadau wetu mbalimbali katika kuviweka hivyo vigezo, na SIDO ni mojawapo ya hao wadau ambao tunawazungumzia. Tunaamini kwamba vijana hawa sita ni mfano tu kwa vijana wengi wa Kitanzania kutoka pande zote mbalimbali za nchi, na hivyo changamoto na mapito yao yanashabihiana kwa karibu na yale ya vijana wengine. Kwa hiyo vijana wengine ambao watakuwa wanaangalia kipindi wanaweza kuona yale ambayo vijana hawa wanapitia kwenye shindano na wakaona yanafanana fanana na ya kwao. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza pale. Na lengo kubwa la kipindi sio tu kushindana. Lengo kubwa la kipindi ni kwamba hawa wanaoshindana wanakuwa kama walimu fulani. Uzoefu wao wanaotupa, wanaowapa watazamaji fundisho kwa wale ambao wanaangalia, na wao waweze kuchukua kitu wakione kama wanaweza wakakitumia katika maisha yao. Na kwa kweli niseme tu kwamba huu ni utaratibu ambao tunautumia sana Femina, tunaita role modeling. Tunatumia watu wa mfano. Kama mtu amefanikiwa mahali fulani au alikwama mahali fulani akapata suluhisho, basi ile story yake tuichukue, tuionyeshe kama mfano na wengine wajifunze kutoka kwake. Inspiration tunaweza kusema, anaweza kupata kitu kutoka pale. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania kuanzia Jumapili hii tarehe 1 Oktoba, kituo cha East Africa TV saa 1 jioni, wafuatane na Femina kwenye safari hii moto moto. Yani tunaamini kwamba itajenga mtazamo chanya na fikra bunifu kwa vijana pamoja na watazamaji wengine. Lakini pia tuseme kwamba sambamba na kipindi hiki cha TV kutakuwa pia na kipindi cha redio na toleo jipya la jarida letu la Fema. Vyote vitakuwa vimebeba maudhui ambayo yanafanana. Kwa maana kile ambacho kiko kwenye Ruka Juu kinajengewa staili nyingine ya uwasilishaji kinakuwa kwenye redio, na kinajengewa staili nyingine ya uwasilishaji kinakuwa kwenye jarida la Fema. Basi baada ya kusema hayo, nishukuru sana. Kuna nyongeza najua kutoka kwa mwenzangu hapa, nimkaribishe na yeye pia azungumze.
Asante. Asante. Mi nitaongezea tu hapo kidogo. Tuna washiriki 6 kutoka mikoa 6 ya Tanzania, lakini ni mshindi ni mmoja tu, na mshindi huyu ataondoka na shilingi milioni 5 fedha taslim za Kitanzania. Mshindi huyu labda mnajiuliza tunampataje? Mshindi huyu atapatikana kutokana na alama za kura za majaji, lakini pia kupitia kura za watazamaji. Tutakuwa na majaji wa kudumu kila wiki, lakini pia tutakuwa na jaji mwalikwa ama jaji mgeni ambaye anakuja kutokana na jaribio la wiki hiyo. Kwa hiyo tunamtafuta mtu ambaye ni mtaalamu, anaendana na jaribio ambalo washiriki wanapewa katika wiki hiyo. Na kura hizi tumezigawanya kwa majaji, lakini pia kwa watazamaji, na majaji watachukua 40% ya kura zote. Kumradhi, majaji watachukua 60% za kura zote, alafu watazamaji watachukua 40% za kura zote, kwa sababu hapo tunapata 100%. Kwa hiyo watu wajiandae kwa ajili ya kupiga kura, kumpigia kura yule mshiriki ambaye atakonga mioyo yako. Sisi tunasema yule mshiriki ambaye anatusua zaidi katika majaribio ya kila wiki. Lakini pia kwa sababu hiki ni kipindi cha vijana, tutakuwa katika mitandao ya kijamii. Yaani safari hii mambo yatakuwa ni moto, tutakuwa na kasi ya ajabu. Tunapatikana Facebook, Twitter na Instagram, na watazamaji watapata nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Lakini pia mtaweza kupata details ama habari ya kila wiki kura zimeenda vipi, nani ametusua, nani amezingua kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo vijana pamoja na watazamaji kwa ujumla wa Tanzania, tujiandae kuwaona hawa vijana ambao wanaenda kuongeza thamani katika kilimo, lakini pia tuweze kumfahamu nani ataondoka na kitita cha shilingi milioni 5 fedha taslim za Kitanzania.
Basi baada ya hayo tukaribishe kama kuna maswali.